Fa akhadhnahu, tukamkamata kwa nguvu, wa junudahu, na jeshi lake, fanabadhnahu fil yammi, tukamtupa katika bahari, wa huwa mulim, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kulaumiwa. Kifo cha Firauna hakikuwa ni kifo kizuri, pamoja kwamba hakuna kifo kizuri. Allah anasema falamma taraa aljam'an qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Wakati Musa tayari ameshatoka Madian, amerudi tena Misri, tayari ule mtanange kati yake yeye na wachawi wa Firauna umeshafanyika, na yeye Musa tayari ameshawashinda wale watu. Musa ilibidi sasa akimbie pale Misri, atoke, lakini alikimbia na kuondoka kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Akaambiwa sasa aondoke na wana wa Israeli pale Misri. Ndipo alipoondoka nyuma Firauna na jeshi lake kubwa wakamfuatizisha nyuma. Falamma taraa aljam'an, Musa alipoelekea ilikuwa ni ukingoni mwa bahari. Jeshi lake lilipofika na yeye mwenyewe wakasimama ukingoni mwa bahari, wakiangalia shani ya Allah tabaraka wa taala na wakiangalia maelekezo ya Musa atafanya nini. Ghafla kupiga jicho, wanaona jeshi la Firauna nalo linakuja. Firauna na jeshi lake wameona jeshi la Musa, na Musa wamemwona Firauna na jeshi lake. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, ndipo watu wa Musa walipomwambia Musa, tumeshakamatwa, Firauna katili yule kashatuona, tumeshakwisha. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Musa akawaambia watu wake, la hasha, katu hatuwezi kukamatika sisi. Sisi tunaye Mola ambaye atatuongoza hapa hapa. Kweli mbele yetu kuna bahari, nyuma yetu kuna adui, lakini inna ma'iya rabbi sayahdi, naye Mola mlezi ambaye atanionyesha njia, kwa sababu hata kuja mimi hapa sikuja kwa matakwa yangu, Allah ndio ameniambia elekea huku, kwa hiyo yeye atatafuta njia. Na ni kweli majeshi ya Firauna yanasogea. Allah akamwambia Musa kwamba apige fimbo baharini. Wa auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi al-azim. Allah anasema tukampelekea wahi haraka Musa kwamba chukua fimbo ipige bahari. Musa akachukua fimbo yake ile ile inogeuka joka akapiga bahari, fanfalaqa, bahari ikaachana. Fakana kullu firqin katawdi alazim, kila upande ukawa ulivyosimama uweza kusema ni jabali kubwa kama mlima. Maji yakasimama huku, maji yakasimama huku. Shughuli nyingine za maji baharini zaendelea kama kawaida, viumbe vilivyokuwa baharini vinaendelea kama kawaida, lakini ile sehemu iliyopigwa fimbo na Musa ndiyo iliyotawanyika na kuachana maji yale ya huku yakasimama, yale ya huku yakasimama, bahari ikawa kavu, haikuwa na tope. Allah akamwambia Musa, haya, pita na jeshi lako. Musa akapita na jeshi lake mpaka afika katikati, Firauna naye amepita ukingo wa bahari. Firauna atakaingia, wazee vizio mwambia mzee, usiingie mtego huo. Firauna asema hapana, mtoto mdogo yule mmemlea mwenyewe, mtego wa nini? Twendeni. Waume wakaingia, wao wanaingia, Musa anatoka upande wa pili, bahari inafunga nyuma, alipopita Firauna inafunga mbele, bahari imefunga, maji yanawaziba Firauna na jeshi lake. Alipoona anakunywa maji, Firauna akarejea kwa Mola wake. Allah anasema mpaka ilipompata ile gharika ya maji, qala amantu billadhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, ashhadu an la ilaha illa. Asema na mimi namwamini kuanzia sasa Mola ambaye wana wa Israeli wamemwamini na mimi ni katika Waislamu. Maana yake anashahadia Firaun, lakini Allah hakumwacha afe hivi hivi. Allah anamwambia alana waqad asaita qabl wa kunta min almufsidin, sasa hivi ndo waleta shahada, wajua yuko Mola zaidi yako wewe, aliyakuwa ulikuwa ni katika uharibifu katika dunia hii, umeharibu sana wewe. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Leo kiwiliwili chako kwa kihifadhi, ili watakapokuja baada yako wawe na mazingatio kwamba hii dunia wewe si wa mwisho, yuko wa mwisho. Kuwa makini sana, uwe na pesa, uwe na jeshi, uwe na nguvu, uwe na jaha, lakini elewa vyote hivyo yuko ambaye ana nguvu zaidi ya wewe. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Firauna akafa aliyakuwa ni kafiri na shahada yake haikukubaliwa, Uislamu wake haukukubaliwa. Ndio hapa Allah anasema fatawalla biruknihi wa qala sahirun au majnun fa akhadhnahu bijunudihi wa junudahu, tukamkamata kwa nguvu na jeshi lake. Fanabadhnahu fil yammi, na tukamtupa katika bahari. Wa huwa mulim, hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa yeye.